Ni aje, ni vipi Mtanzania mpenda burudani popote pale ulipo, asante sana kwa kuendelea kuichagua Mwambani TV, lakini shukrani zaidi kwa kuendelea kusubscribe kwa sababu kuna story kibao ambazo na imani kwa namna moja au nyingine zitakuwa zinakuburudisha vya kutosha sana. Bana, leo tumekuja na story kumuhusu Madee, maana anasumbua na ngoma yake ambayo inakwenda kwa jina la Staki Mziki, na ngoma hii bana imekuja baada ya kile alichokiandika katika ukurasa wake wa Instagram kusumbua sana kwamba Madee anaacha mziki, Madee anaacha mziki na vitu kama hivyo. Sasa Madee bwana, baada ya hii ngoma tulimtafuta na tukazungumza naye nini maana ya kuandika vile na kama ilikuwa ni kiki ya kuachia ngoma mpya au ilikuwa ni aje. Madee huyu hapa.
Sitaki Mziki ni aina ya wimbo ambao sijajua kwa nini umekuwa kama una maswali mengi hivi, lakini mimi binafsi namna ambavyo nilikuwa nimeandika kule Twitter, niliandika kwa kuwatambulisha watu kwamba kuna wimbo unakuja unaitwa Sitaki Mziki, ila namna ambavyo title yenyewe ya wimbo watu wamekuja wametafsiri tofauti kwamba mimi naachana na masuala ya mziki, ushaona. Lakini pia sio kwamba ni kitu kibaya kwangu, kwa sababu hakuna kitu kizuri kama watu kupata muda wao, kukupa muda wao, kukujadili, kukuongelea. Ndio vitu ambavyo tunavipenda. Sikuwa namaanisha kwamba naacha mziki. Nilikuwa namaanisha kwamba wimbo unaokuja unaitwa Sitaki Mziki. So namna ambavyo labda niliandika ile sentence, kama hujashughulisha vizuri ubongo, ndo unakutana na hilo swala, jamaa kaacha, jamaa kaacha. Na kweli niliwawini watu wengi sana, watu wengi sana niliwawini, na natamani kuwaambia kwamba siku nyingine wasome vizuri kama sinakumbuka ilikuwa hivyo, lakini sasa ambacho watu hawajakifahamu vizuri namna ya ile sentence yenyewe ambavyo imeandikwa. Mimi nilitumia tu ujanja wa kudili na Kiswahili. Mimi nilikuwa nafaulu sana Kiswahili, so nilitumia tu ujanja wa kudili na Kiswahili vizuri, namna ambavyo kinaandikwa. Niliandika ile sentence yote kwa herufi ndogo, lakini baadaye ile Sitaki Mziki nikaikoleza, nikaandika kwa herufi kubwa. So pale mtu mwingine unajua angestuka, angeona mbona hii Sitaki Mziki imeandikwa kwa herufi kubwa, kwa nini hizi sentence ndogo zote zimeandikwa kwa herufi ndogo? Na namna sentence yenyewe the way nilivyoiweka kwamba haikuwa kwamba eti naashiria mimi naacha mziki. Nilikuwa narudi kuwatambulisha marafiki zangu kwamba mimi jamani, nimekuwa mkubwa sasa hivi, nimefika miaka fulani fulani fulani, 40 plus, na hakuna kuna baadhi ya marafiki zetu hawajawahi kufika. So namshukuru sana Mwenyezi Mungu, na leo nitaachana na vitu vingi sana, ila naanza na hii.